Ladies and gentlemen, na wasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri aswa hii leo tarehe 10 mwezi ni wa 5 mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante kwa wale wote ambao mnazidi kutupea support in terms of subscription pamoja na mambo mengine. Ladies and gentlemen, wacha nianze kanda hii kwa kuweza kukuuliza swali hivi. Je, uko na rafiki yako ambaye maybe ni kutoka Marekani, Canada, Sweden ama Uganda, akaweza kukuuliza hivi, maybe mlipatana kwenye mitandao ya kijamii, akaweza kukuuliza hivi, je, ninaweza nikahamia niishi katika taifa lako chini ya utawala wa Kenya Kwanza? Utamjibu nini? Utampea ushauri upi? Utampea ushauri kwamba njoo uishi nchini Kenya, maisha ni mazuri, ama utamwambia tafuta taifa lingine? Hilo ndilo swali ambalo nahisi ama nakuuliza uweze kunijibu kipindi ambapo nataka niweze kukupea yale ambayo yamejiri. Mpenzi mtazamaji, taifa la Kenya kipindi cha Uhuru Kenyatta, taifa hili wageni walikuwa wanakuja wengi hapa nchini, wengine kufanya biashara, wengine kuishi. Lakini tangia Uhuru Kenyatta alipoweza kuondoka mamlakani, idadi ya wale wageni ambao wanakuja nchini Kenya maybe kuja kufanya biashara ama kuja kuishi imeanza kupungua. Mataifa kama vile Uganda pamoja na Tanzania yameanza kubobea kwa kuweza kuwakaribisha wageni, ishara kwamba utawala wa Uhuru Kenyatta ulikuwa ni utawala mzuri, utawala ambao ulikuwa unaendeleza taifa la Kenya kuelekea kwa rubaa za kimataifa, na utawala ambao ulikuwa unavutia wageni kuja kuwekeza hapa nchini. Na ishara kwamba wageni wameanza kudidimia kuja hapa nchini ni ishara tosha kwamba utawala huu sio mzuri vile. Jinsi ambavyo wapenzi watazamaji tunazungumza, kuna hili shirika la United Nation. United Nation limeweza kutoa ripoti yake kuhusiana na wageni ambao wanakuja Afrika. Na ripoti ya United Nation, Umoja wa Kimataifa, wanasema kwamba Kenya sio taifa nzuri vile kwa wageni kuelekea pale kwenda kuishi. Na badala yake katika kanda la Afrika Mashariki, United Nation wameweza kusema kwamba kulingana na utafiti wao, the immigrants they prefer Uganda. Kwani Uganda wanafanya nini hichi kizuri ambacho William Ruto hawezi akakifanya? Na nimeweza kukueleza kwamba kipindi cha Uhuru Kenyatta wageni wengi walikuwa wanakuja hapa nchini. Anyway, wacha nikusomee hili alafu niweze kukueleza. Uganda has been ranked among the top 3 African destinations for immigrants in the continent, edging out Kenya. This is according to the World Migration Report 2024 published by the United Nations. The study tracked the migration trends that occurred globally in the past year. According to UN's report, ranked Uganda a third, while Kenya is featuring number 7. So, according to United Nations, they are advocating to immigrants. You know, what are the immigrants? Immigrants ni wale watu ambao wanahama permanently kutoka kwa taifa lao wanakuja kuishi kwa taifa lingine. Immigrants are those people who permanently migrate from their country kuja kuishi kwa taifa ngeni. Na kulingana na ripoti ya United Nations wanasema kwamba immigrants they prefer more Uganda than Kenya. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Haya, South Africa, where the share of male immigrants is slightly higher than that of female, was ranked first. So katika kanda la Afrika wakaweza kutuambia kwamba tuko na mataifa 10. Taifa la Kenya likaweza kushikilia namba 7. Taifa la kwanza kabisa mahala ambapo immigrants waliweza kuprefer kwenda kuishi ni South Africa. Nanielewa? Taifa la pili ni Cote d'Ivoire ama ukipenda Ivory Coast. Taifa la tatu ni Uganda. Taifa la nne mahala ambapo pamekuwepo na mapigano, Sudan. Yaani just imagine Sudan penye watu wamekuwa wakipigana sana, they are being ranked as the fourth. Kenya hata ijanukia. Nigeria the fifth, Ethiopia the sixth, alafu the seventh Kenya. Kulingana na ripoti ya United Nations iliweza kutupea sababu tatu ambazo nambari moja zinaweza zikachangia immigrants ama ukipenda wageni kutokuja kwa taifa lako. Nambari 2, wageni kukuja kwa taifa lako kuishi pale. Hizi sababu tatu ndizo tunataka tuweze kuziangazia, tuone je, katika taifa la Kenya chini ya utawala wa Rais William Samoei Ruto hizi sababu tatu zinafanya kazi? Lakini kabla ya hapo, wacha niweze kukuomba mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mgeni, chukua sekunde yako 1 2 3, upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishabonyeza kengele, hapo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia. Tafadhali share kanda hizi kuelekea kwa grupu 1 2 3 ili wananchi waweze kupata taswira. Sasa hivi nadhani kwamba umekwisha elewa sababu ambayo nimeweza kukuambia ama niliweza kukuuliza hivi. Uko na rafiki yako kutoka rubaa za kimataifa akiweza kukuuliza kwamba je, ninaweza nikaishi Kenya, utamwambia nini? Kulingana na ripoti ya United Nations, sababu ya kwanza ambayo inaweza kafanya wananchi ama immigrants wasikuje kwa taifa lako kuishi ama wakuje kwa taifa lako kuishi, number 1, security purposes. Number 1, security. Iwapo taifa lako kuna usalama wa kutosha, utapata kwamba wageni wanakuja, wengine wao kuweza kufungua biashara, wengine wao kuweza kuishi. Uwezi ukatoka hapa nchini Kenya uende taifa lingine kuishi, mahala ambapo maybe unataka kwenda kuishi kufungua biashara zako, unapata kwamba there is no security. Uende ufungue biashara upata hakuna security, unafungua biashara leo, kesho unaibiwa. Security purposes ndio imeweza kufanya wageni wengi kutokuja hapa nchini na kuprefer kuelekea upande wa Uganda. Hivi karibuni tumeweza kuona taifa la United States of America, taifa la Canada, taifa la UK na taifa la India kuweza kuonya wananchi wake ambao wanaishi hapa nchini kwa kuweza kuambia kwamba wasitembelee maeneo kama vile ya Nairobi sana sana, wasitembee Lamu, wasitembee Mandera because of security. Endapo hii serikali ambayo iko mamlakani ingeweza kuunda security ikuwe sawa, wananchi hawangekuwa wanakatazwa kukuja nchini Kenya. Unanielewa? Mataifa mengine hayangekuwa yanawakataza watu wao wasikuje nchini Kenya. Angalia bandits. Taifa la Kenya hawajaweza kushughulika na hilo, lakini wanataka kwenda kuleta amani katika taifa lingine. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo inaweza ikachangia wageni wakuje kufungua ama immigrants wakuje katika taifa lako kuja kuishi ama kufungua biashara is government policies. Government policies inaweza ikafanya immigrants wakuje kwa taifa lako ama wasikuje. Kipindi ambapo taifa linaunda sheria ambazo zinawakandamiza wageni, unapata kwamba wengine wao wanakufa moyo kukuja hapa nchini. Ili kuweza kuvutia wageni, number one, lazima uweze kuweka favorable policies. Kuna wale wageni ambao wanakuja maybe kutembelea mbuga za wanyama, kuna wale wageni ambao watakuja kuishi. Sasa unapata kwamba wanatozwa taksi ambayo iko juu. So Taxes ambazo tunawatoza wageni, nyingi yazo ndizo zinafanya wageni kutokuja hapa nchini. Because sio eti kwamba wao wako na pesa sana, wengine wao wanakuja kufungua biashara. Kipindi ambapo tunawasubject into more policies, unapata kwamba wengine wao wanakataa kukuja nchini Kenya. Sababu ya tatu na ya mwisho ambayo inaweza ikafanya wageni wakuje kuishi kwa taifa lako, immigrants, ama kuweza kufungua biashara, ni kipindi ambapo serikali inapigana na corruption. Lakini kipindi ambapo unapata kwamba serikali ndio inachangia corruption, hata wageni peke yao wanashindwa kuja kufungua biashara ama kuja kuishi kwa taifa ambalo corruption iko juu. Corruption ni njia moja, unakuta kwamba hata mgeni akitaka kupata services za serikali lazima aweze kutoa kitu kidogo, aweze kuhongana. Na unajua kwamba hawa wazungu hawapendi mambo na corruption, hawapendi kutoa rushwa ili waweze kuhudumiwa. Ni hayo tu niliweza kukuandalia mpenzi mtazamaji. Sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na hii ripoti ya United Nations ambayo imeweza kusema kwamba Uganda, South Africa are among those countries ambazo ziko preferred na immigrants kwenda kuishi pale. So nchi jirani yetu hapa Uganda wameweza kufanya nini kizuri ambacho kinavutia wageni, ambacho Kenya ambayo inaongozwa na William Ruto wanapaswa kuweza kukifanya ili kuweza kuvutia wageni? Kazi yao ni kuweka sheria, kazi zao ni kuweza ku-advocate corruption. Sema nasi na rejea ni mingi tena zaidi.